Sisi sijui tuko nyanda za juu kusini, hizo ni juu zipi? Huko juu ipi wewe Mtanzania mwenzangu? Sasa tazama, huku ndio nyanda za juu kusini. Niko mahala fulani ambapo hapa lami ndio ipo, lakini chekishia jinsi bonde lilivyoporomoka. You enjoy. Nimepanda mlima kwa mfululizo mpaka sasa ni kilomita ya 6, nikiwa bado naendelea kupanda. Natarajia kumaliza tena kilomita zingine 10. Unajua, pambana na afya yako. Wewe fanya mazoezi bwana. Na kwa kufanya mazoezi unaimarisha afya ya akili yako, lakini hisia zako zinakuwa vizuri. Usije ukadhani kwamba ni watu wanajipendekeza au wanataka kujionesha, oh, sijui ni show off. Kwa wewe Mtanzania ambao ulikuwa unafeli zile picha za photography pamoja na map reading, ulikuwa unaulizwa, je, zao hilo unaloliona kwenye photo ni zao gani? Bwana, ulikuwa hujui hivi ni viazi au hujui ni kitu gani. Sasa nataka kukwambia hii ndiyo chai, ile chai ambayo kila siku unaamka unalipiga kelele asubuhi, wazazi, oh, nataka chai na chapati, chai na mandazi. Chai yenyewe ndio hii hapa. Shughuli yake ya kuchuma chai lazima mgongo uwe kamili. And therefore, this is how Tanzania is making na inaendelea kudevelop. Nice and love you Tanzania.